Mbaswadi huku, nguo ya ndani inaonekana, wanajizalilisha wanawake.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo mwanamke avae nguo za kujistiri. Nakwambia ndugu yangu, ni heri ukagaili, ni heri ukagaili uache kuvaa nguo za ambazo hazistiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema ni heri uvae nguo za kujistiri, ni heri uvae nguo za kujistiri.
Ndio. Amen.
Unakuta leo hii ukimkuta mdada amevaa nguo ya kujistiri, tembea sana mitaani, ni mara chache sana mkute dada amevaa nguo ya kujistiri. Ni mara chache sana ukute mama amevaa nguo ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waliovaa nguo ya kujistiri ni wa kuhesabu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo mwanamke, jipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Tukija hapo kwa kusema si kwa kusuka nywele, wanawake wengi wanasuka nywele, wanawake wengi wanapamba udongo, wanawake wengi wanapamba udongo ambao utarudi udongoni, ambao utarudi chini ya ardhi.
Kabisa. Kabisa.
Unapamba mwili wako, mwili wako unakudanganyia mama, mwili wako unakudanganyia mama.
Ndio.
Acha kujilemba mwanamke, acha kuvaa nguo hizo ambazo hazipendezi, acha kusuka mwanamke, anasuka mwili ambao utarudi udongoni, hautaenda nao huko.
Amen. Acheni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ndugu yangu, siku ukiona ung'oa mwili wako hautakuwepo, mwili wako hautakuwepo, utauacha, bali itakuwa inaungua roho yako, itakuwa inateseka ya mwanamke unayevaa nguo ambazo hazimpendezi Kristo, unayesuka nywele.
Amen. Kabisa.
Unamkuta mwanamke, kuna mama mmoja nimeona pale mtaani, yaani amesuka nywele hadi namwonea huruma, mzigo kule.
Ndio. Kabisa.
Nikamwambia mama, mbona umebeba mzigo huo? Asa bwana, urembo tu. Nikaa namshangaa, yaani mwanamke unasuka nywele, kuna siri gani kwenye kusuka nywele? Yaani roho ya Jezebel, kuna siri gani kwenye kusuka nywele?
Kabisa.
Maanake uwavutie wanaume ili wakutamani wewe mama, ili uwavutie wanaume ili wakupenda wewe, wafanye uzinzi na wewe. Ewe mwanamke unajipamba wewe, ewe mwanamke unajilamba wewe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo amesema hapendi
Kabisa.
Ndio.
mjipambe kwa mavazi ya kujistiri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Ndio.
Unamkuta mama mzima, hey, ameweka chuma kwenye sikio. Mungu ameumba chuma, Mungu ameumba sikio la kusikia. Wewe unatoboa sikio lako unasema, Mungu uliniumba vibaya Bwana, singeniumba mimi nikiwa mzuri. Unatoboa sikio lako, unaweka chuma. Wengine wanatoboa hadi pua, wameweka heleni.
Amen. Kabisa.
Sijui kama sasa atapekaje, sijui kama sasa ataitoaje.
Ndio.
Wanaweka heleni kwenye pua. Ewe wanawake nyinyi mnaofanya tendo hilo, Bwana Yesu Kristo amesema hapendi.
Hapendi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo amesema hapendi.
Amen.
Kabisa.
Biblia imesema kwamba mwanamume asivae mavazi ambayo mwanamke na mwanamke asivae mavazi ambayo mwanaume.
Amen.
Leo hii utamkuta mdada au mama amevaa suruali imembana tiki, yaani kila kitu kinamchora, haoni hata aibu.
Kabisa.
Amevaa suruali imembana kuanzia hata kukimbia hivi hawezi,
Amen.
Amen.
kamembana. Wakati wa kuvua, ndugu yangu, anaenda, jamani, msaada, nivute huko, suruali yangu haitoki, imenibana sana, nimembana.
Amen.
Maana yake yanamchora makalio yake, ili akipita barabarani madereva boda amwite, ili akipita barabarani watu wazini naye kwa kutamani, watu wazini naye kwa kumuona.
Amen.
Ewe mwanamke unayevaa suruali inayobana, ewe mwanamke unayevaa mavazi ya mwanaume, yaani mtu amevaa suruali ya mavazi ya mwanaume,
Amen. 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 Amen.
Amen.
mbele ina zipu na anajiita mwanamke, sijui hata kukojoa kama mwanaume, yaani
Kabisa.
Amen.
amevaa suruali ina zipu mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ewe mama unayevaa nguo za mwanaume ni dhambi.
Amen. Hey, ndio.
Ni mara chache sana ukute wanaume amevaa sketi au gauni, lakini tembea mtaani kwako utakuta wanawake wamevaa nguo za wanaume,
Ndio. Kabisa.
Ndio.
unakuta wanawake wamevaa nguo za wanaume.
Hey.
Kwa nini?
Kabisa.
Shetani anatumia sana wanawake ili kuangusha wanaume. Shetani anatumia sana wanawake ili kuangusha wanaume katika uzinzi,
Kabisa.
Ndio.
katika usherati. Ewe
Ndio.
Kabisa.
mwanamke jitunze, ewe mwanamke jilinde,
Hey.
Kabisa.
usivae mavazi ya mwanaume.
Ndio.
Ndio.
Utakuta kwenye familia moja baba amevaa suruali, mtoto amevaa suruali, mama amevaa suruali, wanatembea barabarani, huwezi ukamgundua mama ni yupi na baba ni yupi.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ewe mwanamke, ewe mwanamke unayevaa nguo ambazo hazina maadili, Yesu Kristo Amesema hapendi.
Amen. Eh. Eh. Ndio.
Na
Amen.
Hapendi.
siku ukifa ndugu yangu utajikuta kuzimu
Ndio.
Ndio.
Amen.
ambako kuna kilio na kusaga meno.
Hey.
Ni heri ugaili, ni heri ugaili acha mabaya, ni heri ugaili acha mabaya.
Hey. Amen. Ndio.
Unakuta mtu amevaa sketi,
Ndio.
Amen.
amevaa kimini kimebana na mpaka kimini kinafika humu, lakini amevaa kinampasua.
Mm. Mm.
Akipita barabarani anatingisha tena pita mbele ya madereva boda
Ndio.
Ndio.
kwa starehe zao, kwa raha zao, hata aibu hawaoni.
Amen.
Ewe mwanaume unayevaa pensi, unatembea barabarani, umevaa suruali, umechana kwenye mapaja yako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu Kristo amesema hapendi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo amesema anachukizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unakuta mwanaume amevaa suruali, ameshusha mlegezo hadi huku, nguo za ndani zinaonekana. Bwana Yesu Kristo amesema hapendi. Ewe mwanaume unayevaa milegezo, unashushia hadi humo.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu Kristo hapendi.
Ndio.
Maanake anaponyosha anashusha mlegezo, anasema karibuni, ninauza. Bei rahisi, bei rahisi, inapatikana muda wote.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Hey.
Mwanaume unayevaa milegezo, Yesu Kristo hapendi.
Ndio.
Maanake anatangaza biashara huyo,
Kabisa.
Ndio.
anatangaza biashara huyo. Ewe mwanaume unayefanya hivyo, ni heri ugaili, ni
Ndio. Kabisa.
Ndio.
heri ugaili wacha mabaya, ni heri ugaili wacha mabaya.
Ndio.
Kabisa.
Yaani leo hii sio kwa wanawake wala wanaume, watu wanafanya biashara, watu wanafanya biashara.
Amen. Kabisa.
Unakuta mwanamke amevaa suruali imembana, anafanya biashara huyo.
Ndio.
Unakuta mwanaume amevaa suruali imechana kwenye mapaja, amevaa pensi na mlegezo kwa juu, huyo anafanya biashara.
Amen. Amen.
Bwana Yesu
Ndio.
Kabisa.
asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeye amesema kwamba hapendi.
Ndio.
Ni heri ukaacha, ni heri ukagaili, ni
Hey.
Amen.
heri ukagaili. Ewe mama unayevaa mavazi hayo ambayo tumesema kwamba Yesu Kristo hapendi, ni heri ukaacha, ni heri
Amen. Amen.
Amen.
ukagaili.
Amen.
Kama upo karibu na mwanamke, mnasema kwamba Bwana, tutavaa nini? Si mavazi tu. Bwana, mwanaume anavaa na sisi tunavaa. Wanasema kwamba kuna suruali za kike na za kiume. Alikwambia nani?
Mm.
Alikwambia nani kuna suruali za kike na za kiume?
Kabisa.
Nasema tena aliziumba Mungu. Nakwambia kwamba Mungu hajaumba mavazi ya mwanamke ikiwa ni suruali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Ujue sasa ya kwamba wanadamu ndio wanatengeneza hivyo, wanadamu ndio wanavyobuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna pensi fulani zimetoka, naona na wanawake wanavaa.
Amen.
Haya, mwanamke amevaa pensi hadi humo, mapaja yote nje, anatembea mjini kwa raha zake, anatembea mtaani kwa raha zake.
Kabisa. Ndio.
Aibu hana tena, aibu tena hana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu
Amen.
Amen.
Kristo amesema hapendi.
Mm.
Ndio.
Ni heri ukagaili ukaacha mabaya, ni heri ukachekwa na wanadamu wa dunia hii.
Amen. Amen.
Waseme kwamba mbona umekuwa, wengine wakivaa, ukikuta mdada amevaa nguo ya heshima, wenzake anasema Bwana, mbona umekuwa kama mzee, uvae kama sisi.
Mm. Mm.
Kabisa.
Watu hata kutamani, wanaume hata kuita, yeye uvae nguo kama yangu hii, mbona nimependeza, wanapiga na picha.
Mm. Ndio.
Nakwambia dada, ni heri aonekane ni mzee kuliko kuvaa nguo za anasa, kuliko kuvaa nguo ambazo hazina maadili, ukaitwa na wanaume,
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kabisa.
ukatamaniwa na watu wengi,
Ndio.
Amen.
kuliko ukavaa nguo hizo alafu ukaenda jehanamu.
Ndio.
Inasikitisha sana,
Ndio.
Kabisa.
inasikitisha sana. Ewe mama unanisikia?
Kabisa. Amen.
Ewe mama unanisikia?
Ndio.
Akasema kwamba mimi sikujua, Yesu nisamehe. Rehema zipo hapa duniani, siku kifa hakuna msamaha huku.
Ndio.
Ukiwa duniani, ukiwa hai, ukiomba rehema mbele za Kristo, hata kama umeua, hata kama umezini na wanawake wangapi, hata kama umetembea na mama wangapi,
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
ukitubu hapa duniani Yesu Kristo atakusamehe. Sasa mimi nitatubu koko juu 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 huko huko, nitatubu koko mbinguni.
Amen. Ndio.
Ninakwambia, wanaokuambia hivyo wamekudanganya.
Ndio.
Ndio maana wachungaji wengi hawafundishi ukweli wa Kristo kwa sababu wanapenda sadaka na mafungu ya 10.
Kabisa. Kabisa.
Hawataki kusema ukweli, hawataki kuwafundisha watu ukweli.
Kabisa.
Leo hii mama, huenda kujua kwamba mwanamke kusuka ni dhambi, huenda kujua kama kuvaa nini ni dhambi, lakini kwa sababu umesikia leo hii, ninasema utaenda kuvivua vyote.
Ndio. Kabisa. Amen. Kabisa.
Unajua kwamba hewe mama, baba, siku ulipoumbwa, siku ulipozaliwa, haukuzaliwa ukiwa na heleni, haukuzaliwa ukiwa na nywele umesuka.
Amen.